Naam, habari za leo ndugu watazamaji wa kipindi changu. Kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri, mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Bado tuko kwenye asili na bado tunaendeleza asili yetu. Hatuwezi kuiacha asili kwa sababu tumerisishwa na wazazi wetu. Kauli mbiu ambayo naweza kuizungumza kila siku katika peji zangu, nasemaga kabisa siku zote, waganga ni wengi ila wataalamu ni wachache. Waganga wako wengi sana Tanzania, kila mtu ni mganga, ila wale wataalamu ni wachache. Ndani ya wataalamu waliopo, na mimi mmoja, Mtabibu Maalim Mpiri, pia ni mtaalamu na pia ni mganga wa tiba za asili. Lakini leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi changu, na wewe ambaye unaangalia TikTok, wewe ambaye unaangalia Instagram, na wewe ambaye unaangalia Like, na wewe ambaye unaangalia hapa YouTube, na wewe unaangalia Facebook, ndugu yangu mshabiki na mpenzi ambaye unapenda kuangalia vipindi vyangu, siku ya leo nimewaletea mada adhimu kabisa, inazungumza mambo ya majini. Yaani leo tumebezi katika mfumo wa majini. Na kwa nini nimechagua mada hii ya kuzungumzia katika mfumo wa majini? Majini huwa wanatesa sana binadamu katika ulimwengu wa dunia. Watu wanasumbuliwa sana na majini. Yaani takriban watu wetu katika maisha yetu sisi tunaoishi tunasumbuliwa sana na majini. Na mtu ukimweleza katika swala la majini anaweza kuona jambo la utani utani. Yaani takriban ya watu wengi wakizungumzia majini wanaona ni kitu cha kawaida sana. Lakini ndugu zangu niwaambie, majini ni viumbe hatari sana kule ulimwengu tuliokuwa nayo. Lakini pia majini hao hao hatari, ila majini ni wazuri sana kuliko viumbe vyote duniani. Ukitoa sisi wanadamu, majini ni viumbe vizuri sana. Kwa hiyo majini wana athari mbili. Jini ni mzuri na pia jini ni mbaya. Msije mkaona kwamba kila jini ni mbaya, hapana. Kuna jini ambaye ni mzuri, lakini pia kuna jini ambaye ni mbaya. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaangalia klipu hii, mada ya leo ni somo linalohusiana na viumbe majini. Naomba ungana nami na uende kuangalia mpaka mwisho, tujue nazungumzia mada ya majini. Mada hii leo ni adhimu kwenu ndugu zangu watizamaji na wale wapenzi wa kuangalia vipindi vyangu, kujifundisha na kuangalia vipindi vyangu namna gani ya kuweza kujua na kuwafungua fahamu katika ulimwengu wa majini. Lakini ndugu zangu, niweze kueleza pia kwamba mada hii ninayoizungumza hapa, najua ni mada ambayo hujawahi kuisikia mahala kokote. Nadhani leo ndo mara ya kwanza unasikiliza mada ya aina hii. Niseme kitu kimoja, Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wanadamu ndiye Mwenyezi Mungu aliyeumba majini, ndiye Mwenyezi Mungu aliyeumba wanyama, ndiyo Mwenyezi Mungu aliyeumba milima, ndiyo Mwenyezi Mungu akaumba mabonde, ndiyo Mwenyezi Mungu akaumba bahari. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwenye dunia hii, lakini Mwenyezi Mungu ameumba kwa mfano wake. Na katika kuumba dunia akawaumba majini, na majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Katika hawa majini amewapa uwezo mkubwa sana kuliko sisi wanadamu. Jini ana uwezo mkubwa kuliko sisi wanadamu. Tusije tukafikiria jini ni kiumbe wa mchezo mchezo. Yaani mtu anafikiria jini ni kiumbe yupo yupo tu kama sisi wanadamu. Yaani wakafikiria jini pangu pakavu tia mchuzi. Jini ni kiumbe ambaye alopewa uwezo na Mwenyezi Mungu, ukifumba kufumbua ameshaondoka kwenye ulimwengu wa dunia. Majini wameelezwa sana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukienda kwenye Qur'ani, basi pia Qur'ani imeeleza kwa upana juu ya hao viumbe waitwao majini. Na pia ukienda kwenye Biblia pia imeweka wazi na kuwatamka hawa viumbe waitwao majini. Jini anaweza kukuletea wewe utajiri, ukawa na mali, ukawa na pesa. Jini anaweza wewe kukusababisha wewe ukawa na maisha mazuri, ikawa ni kiongozi wa mji, ikawa wewe unafanya biashara. Jini anaweza kukutesa wewe katika maisha yako mpaka ukaichukia dunia ukatamani kufa. Jini anaweza kukutajirisha wewe ukawa bilionea dunia nzima akakushangaa. Jini anaweza kukutia maradhi wewe ukaumwa na maradhi mpaka ukafa duniani. Jini anaweza kukusababisha wewe ukapata stroke, paralyze, ukaondoka duniani. Jini anaweza kusababisha wewe ukafukuzwa kazi. Jini ni kiumbe mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amempa uwezo, Mwenyezi Mungu amempa vitu vingi kwa kumpendelea jini. Lakini cheki utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu thamani yote ya kuwaumba majini akawapa nguvu, akawapa uwezo. Majini anaweza kusafiri kwenda nchi yoyote, mkoa wote bila kutumia chombo chochote. Jini anaweza akaenda kwa kutumia upepo tu, jini akapotea na akaenda sehemu hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wake huo wote, lakini Mwenyezi Mungu ametupa sisi zamana, sisi tuweze kuwamiliki hao viumbe waitwao majini.